Takabalallahu minna wa minkum, atukubalie dua zetu mimi na wewe Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba kila siku. Karibu tuzungumze na Gharib Mzinga ambaye commentator wa football, commentator wa boli Yanga na Al Hilal, Simba na De Agosto. Tunayo mengi sana hapa ya kuzungumza. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Dejan Djordjevic Mringo. Yes, tuzungumze na Gharib huyu hapa. Kwema?
Alhamdulillah.
Mungu akubali dua zako na zangu Sheikh. Si unamuomba Mungu?
Amin. Amina rabbil alamin.
Sawa. Waarabu Al Hilal wanatua hapa nchini kukabiliana na Young Africans. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe anasema wana kila sababu ya kuwa timu kubwa mbele ya Al Hilal. Ni maneno tu ya kuwapa hamasa wana Yanga, ama tukiangalia uzito wa timu hizi zote mbili tunaziweka wapi katika mizani? Mzani upi utaelemewa?
Maneno ya Ali, Ali ni subjective source. Yani ni source ambaye anaisemea club ya Young Africans. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kazi yake ya msingi ni kuhakikisha brand ya Young Africans inakuwa salama. Manake hata kwenye kuelekea hii kampeni ya kimataifa anatakiwa kuhakikisha mashabiki wanajitokeza kwa wingi uwanjani, na ndio maana anazungumza hayo ambayo anazungumza. So kwenye maneno ya Ali yuko sahihi kwa kile ambacho anakizungumza, lakini ukija kwenye mzani wa hizo club, ni klabu mbili ambazo zina ubora mkubwa sana kwa maana ya performance. Hilal na Yanga unaweza ukapima kwenye poti ya kwanza, kwenye poti ya ligi. Yes, kwa wakati huu ligi ya Sudani na ligi ya Tanzania hazijapishana sana kwa maana ya ubora. Hasijajua exactly ipi ni bora zaidi kuliko mwenzie, lakini ukipima kwa fact, kwa maana ya points, ligi ya Sudani ina points nyingi zaidi kuliko ligi ya Tanzania. Namaanisha nini? Namaanisha points za performance kwenye ligi bora zile ambazo zinatolewa na CAF. Lakini pia ukienda kwenye ranks ya mataifa 12 ambayo yanawakilishwa na klabu 4 kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Interclubs, bado ligi ya Sudani iko mbali. Maana yake timu zao zimekuwa zikichallenge kwenye michuano ya CAF. It means kwamba ligi yao ya ndani iko vizuri, na eneo jingine ambalo wanaweza kulipima. Lakini ukija kwenye thamani ya ligi sasa, hapo ndo unaweza kucompete kwenye ligi ya NBC kwa wakati huu na kuelekea huku mbele ambako tunaenda. Udhamini ambao wameufanya Azam TV na baadhi ya co-sponsors wengine ambao wameingia kwenye ligi, ikiwemo pia main sponsor ambaye ni NBC, wameongezea thamani ya ligi yetu. Niliwahi kufanya research moja ya ligi za Afrika Mashariki hizi, achana na CECAFA kwa ujumla wake, za Afrika Mashariki huu kwa maana ukanda wa kidiplomasia, nikakuta ligi ya Tanzania ndo ligi ambayo ina value kubwa zaidi kuliko hizi ligi nyingine. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zinatoka kwenye ligi zenye mazingira ambayo yanafanana, mazingira ya kiushindani. Ukienda sehemu nyingine ambayo unaweza ukapima utofauti labda, kabla sijaenda kwenye utofauti, kwenye ubora wao mwingine ambao wako nao kwa pande zote mbili, ni performance ambazo wako nazo. Leo hii unapozungumzia Young Africans, unazungumzia klabu ambayo imebeba mataji mengi zaidi domestic, kwa maana haya mataji ya ligi kuu ndio timu ambayo imebeba mara nyingi zaidi, lakini hiyo ni copy and paste kwa upande wa Hilal Omdurman ya Sudan, na wenyewe pia ndio timu ambayo imebeba mataji mengi zaidi ya ndani. Kwa hiyo kila mmoja ni godfather wa mpira wa taifa lake. Utofauti mkubwa ambao unauona ni kwenye michuano ya kimataifa. Ukija kwenye michuano ya ndani, timu zote ni bora. Msimu uliopita Young Africans bingwa mtetezi wa NBC Premier League, kama ilivyo kwa Sudani, bingwa mtetezi ni Al Hilal. Timu zote mbili wamefanikiwa kupita katika hatua ya awali kwenda katika hatua ya kwanza. Well, utofauti unakuja kwenye experience. Experience ya jina la Hilal ni kubwa sana CAF, kwa maana ya kushiriki michuano ya kimataifa mara nyingi. Wameshiriki michuano hii mara nyingi, pengine kuliko klabu yoyote, yani kufika zile hatua kuanzia group stage and above, kuliko klabu yoyote East African Central. Hawajafanikiwa tu kubeba ubingwa, lakini hiyo kufuzu kwenda huko mbele wameshafuzu sana. Wameshacheza hadi finali, wameshacheza hadi nusu finali, wameshacheza hadi quarter, wameshacheza group stage mara kadhaa. Last time ilikuwa ni msimu uliopita walicheza hiyo group stage, na ndio kipindi ambacho msimu uliopita wala hawakuwa na timu bora sana, ilikuwa ya kawaida, wakafika group stage. Yanga pengine ataweweseka na hilo tu, kwamba Hilal experience yao ni kubwa, wao hawana experience ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa hususan Champions League. Mara ya mwisho kufuzu Champions League ilikuwa mwaka 1998, almost miaka 24 imepita. Sasa kwa namna yoyote ile utawasifu Yanga kwa maana ya ubora wao na hizi criteria nyingine ambazo nimezungumza. Lakini when it comes kuja kuwapima mzani ama uzito wao kwenye Champions League au kwenye CAF competitions, no doubt, sio swala la opinion, ni fact kwamba Al Hilal yuko mbali zaidi kulinganisha na Young Africans. Na sio tu Young Africans, klabu nyingi za East African Central bado hawajagusa moto ambao yuko nao Hilal. Lakini Yanga na advantage ya kuwa na experienced players msimu huu. Wanaingia kwenye michuano ya CAF wakiwa na wachezaji wengi ambao tayari wameshacheza hii michuano ya CAF kwa kufika hatua za mbali. Wapo na mchezaji ambaye hadi ana medali ile ya CAF kwa maana ameshinda ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, Tuisila Kisinda akiwa na RS Berkane, na wachezaji wengine ambao wameshacheza final, wameshacheza quarter, wameshacheza group stage mara kadhaa. Kwa hiyo licha kwamba jina lao Young Africans sio kubwa kwenye CAF, but wana wachezaji ambao wana majina makubwa kwenye CAF, hali ambayo inawatia moyo sasa mashabiki wa Young Africans, hali ambayo inawatia moyo viongozi na hata wenyewe kama timu kuamini kwa kampeni yao ya msimu huu huenda ikawa tofauti.
Nitajie watu ambao labda wanaweza kuwa tishio katika kikosi cha Al Hilal kwa Yanga.
Wachezaji tishio ni wengi. Ni wengi, lakini mchezaji ambaye pengine watu wengi hawamzungumzi sana ni Mohamed Abdurrahman ambaye ni nahodha wa Hilal, ambaye ni MVP msimu uliopita wa ligi kuu ya Sudan, ambaye ni mfungaji bora nambari 2 kwenye ligi kuu ya Sudan. Kama sikosei mabao 16 alifunga. Mfungaji bora alifunga mabao 17. Sasa Mohamed Abdurrahman ni mchezaji ambaye ni namba 10. Namba 10 ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo pia wa kushoot. Lakini pia ana uwezo wa kubakia na walinzi kadhaa akawamaliza, akaenda kwenye final third na kuamua jambo la msingi. Lakini pia ni national team player. Sudan wana wachezaji wengi wazuri, huyu amekuwa akipata nafasi. Hilal ndio nimesema hapo godfather wa mpira wa Sudan. Yeye ndio nahodha na armband mkono wake wa kushoto. Maana yake ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana. Aliwahi kuja pia hapa Tanzania, alikuwa anacheza yeye pamoja na Last Jesse, kama utamkumbuka ile Last Jesse ambaye ni Mzimbabwe. Walikuwa marastamani wawili kwenye kikosi cha Hilal walivyokuja kucheza kwenye ile Super League ya Simba. Yes, kiwango chake nafikiri watu wengi walimuona pale. Amekuwa hana performance nzuri anapotoka Sudani akienda nje ya nchi, kwa maana ya anapopata deals za kwenda kimataifa, story inakuwa tofauti, anarudi ndani. Hiyo tumeona hizo scenario za wachezaji wengi, akiwemo mwamba mmoja anaitwa Ciro Immobile, anacheza kwenye klabu ya Lazio ya Italia. Yeye amekuwa akenda Hispania akachemka, akenda Ujerumani kachemka, lakini akija Lazio anakuwa mchezaji hatari sana. Ndio kitu ambacho
Ilikuwaga hata kwa Okwi nasikia akienda kule mambo kidogo, akirudi hapa balaa lake.
ingawaje yeye hapa sio kwao. Sasa kwa kesi ya Abdurrahman Mohamed, kwangu mimi ndio mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Hilal. Mchezaji mwingine hatari kwenye kikosi cha Hilal ni Lamin Jarju
Ndio, mbona unacheka?
Msenegal. Nimecheka kwa sababu jina ya jina nimesema hapa Lamin Jarju ndo linatamkwa, lakini linaandikwa Diedhu. Sawa. Ni Msenegal huyu ambaye ndio MVP wa ligi kuu ya Senegal. Ametokea kwenye kikosi cha Casa Sport. Ni mchezaji mzuri, mzuri sana. Huyu ni mchezaji ambaye hata mashabiki wa Simba walimuona, wa Tanzania kwa ujumla, sababu waliangalia mechi ya Simba na Hilal ile ya kirafiki, walimuona Lamin alikuwa anasumbua sana atokea upande wa kulia. Alikuwa anasumbua sana kwenye namba ya magoli exactly sijajua figure zake, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri na ni wasumbufu, tulimuona pia katika ule mchezo. Yeah, kama haitoshi wana Makabi Lilepo ambaye ndo nafikiri watu wengi wamekuwa wakimzungumzia.
Kama haitoshi Makabi Lilepo, Ali kama wamemtaja sana, wamesema Makabi na Mayele, Mayele yuko juu bwana. Ali kama kaongea sana kwenye mada.
Sasa mbona kama wanataka nimjibu Ali Kamwe?
Tumzungumzie Makabi Lilepo, labda tunaweza tukapata majibu sisi hapa wasikilizaji.
Ya, Makabi Lilepo ni mchezaji mzuri. Ya, mchezaji mzuri. Wakati mwingine mchezaji mzuri sio lazima tu awe na namba za magoli mengi kufunga. La hasha, kana kawa ukampima Ronaldinho kwa namba za kufunga unaweza ukasema sio mchezaji mzuri, afu hakuna atakayekuelewa. Makabi ni mchezaji mzuri sana. Nakumbuka Makabi Chan bwana, Chan ile ambayo alicheza Cameroon. Yeah, alikuwa na performance nzuri sana. Alikuwa yeye pamoja na Fiston Mayele mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Walikuwa na mwamba mmoja anaitwa Ahmed Masasi ambaye anacheza TP Mazembe. Walikuwa wanatengeneza kikosi kizuri sana kwenye safu yao ya ushambuliaji. Ndo hawa kina Inonga walikuwepo, kina Alidu Kayembe pia walikuwepo pia kwenye kikosi na wengine wengi. Sasa Kwa upande wake yeye, kwa maana ya Makabi Lilepo kwenye kikosi cha Hilal, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora hata kwenye mechi za kujipima ambazo amecheza kadhaa, lakini mimi binafsi kwenye kikosi cha Hilal honestly nimemwona kwenye mchezo mmoja tu, ulikuwa mchezo kati ya Hilal na Simba.
Kuna ile mini tournament walioalika Simba kule.
Yes. Nimeona nyingine lakini unaona kwenye YouTube kama na St George kwenye YouTube ambayo haitoshi kudescribe mchezaji. Lakini akiwa AS Vita Club nafikiri ndio sehemu ambayo aliperform vizuri zaidi. Akiwa Vita, huyo Fiston Mayele na Makabi Lilepo wote walikuwa kwenye Vita ambayo ilifanya vizuri kwa maana ya kwenda hadi kwenye group stages walikuwepo. Lakini Mayele alikuwa ni target man, mtu wa mwisho pale wa kuweka mpira wavuni. Alikuwa anaifanya hiyo business vizuri, lakini Makabi Lilepo alikuwa ni supportive, ni mchezaji ambaye anasupport akina Mayele kufunga. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya msingi. Na ukienda kuangalia hata kwenye kikosi cha Hilal, Lilepo anacheza akitokea pembeni. Maana yake anacheza kama mshambuliaji wa mwisho pale ni John Mano ambaye ni Msudani. Anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Mohamed Abdurrahman anacheza nyuma yake kwa maana kama namba 10, Alamin Jaju mbavu moja anacheza Makabi Lilepo. Nyuma yao kuna Ajagun, kuna Salah Aldin, kuna Claude Singone. Inategemea nani katika hao wawili anaweza akaanza. Kwenye safu ya ulinzi huko akina Vidinho, Vicente Pedro na kadhalika. Lakini kwenye hili eneo la mwisho la Hilal ndo kuna huyo Makabi Lilepo ambaye na yeye mwenyewe pia ana tabia ya kuwa kama kiungo, kwa maana ya kiungo wakati pindi ambapo ma fullback wana overlap kwenda mbele, upande ambao anacheza pia Imoro Ibrahim. Imoro Ibrahim ambaye ni fullback ya alikuwa Asante Kotoko, nafikiri msimu uliopita alikuwa Kotoko ya Ghana na alikuwa na assist 8 na mabao 3 kama nakumbuka vizuri. Akiwa na Kotoko zilizungumzwa lugha nyingi sana kwamba angeenda Ismaili ya Misri, lakini wakamwai Hilal kwenye kikosi chao. Sasa Lilepo kuna muda anakuwa kama kiungo ndani, anasogea ndani, bado na athari, anaenda kupartner na Mohamed Abdurrahman. Kuna muda anacheza wide kwenye touchline kule kwa ajili ya kufungua uwanja, bado na nguvu. Strength yake kubwa ni uwezo wa kasi kukimbia, lakini pia uwezo wa kumaliza walinzi. Yaani akipita hapa anapita hapa. Anapita anapita. Sisi tulimuona kwenye mechi dhidi ya Simba.
Tulimuona hapa.
Anapita hapa anapita. Yes, yeah.
Sawa, tumalizie hapa. Young Africans wanafanyaje wahakikishe wanapita ile iwe jua iwe mvua ikamilike?
Discipline kubwa sana inahitajika. Unajua upepo kama umebadilika. Mwanzo ilikuwa inaonekana kwamba Hilal ni klabu kubwa sana kwa maana ya wasifu. Na hiyo ilikuwa ni kazi ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari, ingawaje nimeona kwenye social media ukitembea unaona mtu kaandika wasifu wa Hilal alafu anatukanwa, umeelewa eh? Hapana, tunakosea. Waandishi wa habari sio tu hapa. Nakupa kesi ya West Africa, husus Central kwa Kameruni. Kameruni miongoni mwa mataifa ambayo yana ule uzalendo sana ni pamoja na Kameruni. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Angu Kingsley, ni mwandishi mkubwa sana wa blog ya Kiki 20, I mean, Kiki 442. Yeye ananiambia kuna vitu vingi alikuwa ananiambia tuna share naye. Anaambia Cameroon when it comes inakuja michuano ya CAF, kuna mpinzani anakuja kucheza na timu ya Cameroon yoyote, mara nyingi waandishi kazi yao ni kuiexplore ile timu anakuja kucheza nayo. Wanaiangalia nje ndani, wanaongea na waandishi kutoka huko, wanafuatilia details, wanakuja wanaiandika wakiwa wanaamini wanauza kwa audience wa Cameroon waisome ile. Tanzania story iko tofauti bwana. Okay, andika wana Primeiro de Agosto wako hivi, hawa wako hivi, wako hivi, hawa ni hatari hivi na hivi na hivi. Utatukanwa wewe. Lakini ukiwa mwandishi ambaye unasimamia msimamo wako na uko kwenye fact, as long as huvunji sheria, unasimamia kwenye kile ambacho unakiamini na upo sahihi, una display, unawaambia tu ukweli kwamba ukweli ni huu hapa, no matter what. Ilikuwa ina wasifu wa Hilal ulienea nchini. Watu wengi walikuwa wameuona. Watu wakaingia na dhana ya uoga. Kuna watu wakaingia na dhana ya uoga kwamba da, Hilal itakuwaje? Watu wakaona zile clip za Hilal na St George, watu wakahofia itakuwaje. Baadaye upepo ukabadilika. Tumeaminishwa kwamba Hilal ni klabu ya kawaida tu, klabu ambayo inafungika tu na kadhalika. Of course ni fact. Ni klabu ambayo inafungika.
Hilal sio kama wafungiki, wanafungika kwa sababu sio hizo group stage wameenda mara zote, mara kadhaa wameshindwa kwenda. Lakini unawatia ujasiri mashabiki wa Young Africans, unawatia ujasiri wa Tanzania kuamini kwamba business tunaweza tukaifanya. Na hofia hii isiingie pia hadi kwa wachezaji kuamini kwamba ni simple business. Hapana, honestly wachezaji waandaliwe kwa lugha nyingine. Wachezaji mashabiki unaweza kuambia hivi, lakini wachezaji waandaliwe kwa lugha nyingine. Bahati nzuri wachezaji wanafahamu quality ya Hilal, wanafahamu wachezaji wengi sana ambao wapo Hilal, na ukiangalia kuna ile interaction ya wachezaji wa Young Africans, wengine wana hayo mazingira na wachezaji wa Hilal labda wamewahi kucheza nao, kwa hiyo wanafahamu ile daraja la ubora. Kwa hiyo inaweza kawa rahisi kuambiana kwamba hapana, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Kwa hiyo wachezaji wataingia na mentality kwamba wale ni wakubwa. Sasa kama wale ni wakubwa, lazima waende kuwaheshimu uwanjani. Sasa Young Africans wanachotakiwa kukifanya, kwanza, eneo la kwanza, mechi iko nje ya uwanja kwa maana ya mashabiki, mcheza kwao hutunzwa. No matter what, Hilal, kama mashabiki watajao wengi uwanjani wataenda kusupport kwa kushangilia kwa nguvu klabu yao. Hilal ni wanaweza kapotea uwanjani na wachezaji wa Young Africans wakapata nguvu, kwa sababu kawaida ya kelele za mashabiki mpinzani zinamzoofisha. Anaona hizo kelele sio zangu mimi, hazinihusu. Lakini mwenye mashabiki wake inampa nguvu. Hiyo ni saikolojia tu ya mashabiki kwenye mpira wa miguu.
Shukrani.
Sasa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.